My name is Agnes Mutia.
I know you, I know you, I know you very well. Nakujua.
Okay, tumeona serikali imeongeza muda wa kutosafiri kutoka nje ya Nairobi na katika nchi za nchi. Je, wewe mtu amependa masafari, inaku affect aje?
Kwa kusema ukweli, venye tu umesema, mimi ni mtu wa masafari. Mimi ni mtu wa kusafiri sana. I've been doing a lot of safari. Mimi ni mtu nasafiri in different countries. I've been doing safari in China and Japan, naleta gari nauza. I've been doing safari in Dubai, naenda naleta manguo nauza. And now hiyo maneno, the doing of the suffering is no longer there. Why? Because serikali imefunga. Na ndio maana mimi naambia watu tuoshe mkono, to keep distancing, tuvae hii barakoa kwa sababu tunataka corona ishe, serikali ifungue, mandege zianze kuzurura, and I will continue doing the suffering that I was doing, because without doing the suffering I cannot feed my family. Without doing the suffering I cannot take my children to school. So ndio maana naambia watu tuweze kusikia kitu serikali inasema, ndio vitu ziendelee kuwa normal. Hata nyinyi watu wa media, I know you are doing a lot of suffering here and there to get the news, lakini muweze kufikisha hiyo ujumbe huko nje ndio watu wajue, waweze kupigana na corona. For me, ukiniangalia hapa, kwa kusema kweli.